Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah tabarakallah. Leo tumeweza kupata mbuzi hizi mbili kutoka kwa contractor ambaye amepatiwa kazi hii ya kutengeneza affordable houses ndani ya eneo yetu hii ya Kamukunji, kwa ndani ya mpaka ya Kamukunji na Starehe. Na hii ni kuonyesha kwamba contractor aliyepewa kazi hii, malengo na madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba kunayo uwiano baina yake na community ya hapa kwetu Majengo, uwiano ambayo kwamba itajalia project kama hii iende kwa haraka na iende kwa usalama, ili manufaa yake yaweze kuja kwetu kwa hii community yetu. Maanake zote hizi unaziona hizi, zote hizi ni kazi, zote hizi ni job opportunities. Tutaanza kutoka kuketi kwenye mawe, sasa tuketi kwenye bahari ambayo kwamba inayo sehemu ya kipato ambayo kwamba tutakuwa tunapata katika maeneo haya. Ukiangalia kule kunao kina mama ambao kwamba wanaopika kule, wanapikia chakula wajenzi wa hapa, na ile pia ni opportunity baadhi ya mama zetu walipatiwa, na pale kuna sehemu nyingine ambaye contractor wa sehemu hii ametuelezea na akatuambia kwamba baada atapatiana tena opportunity nyingine, mama zetu wengine wakuje pale wafungue biashara ya chakula ili waweze kuwalisha wale ambao kwamba wanao pika hapa ndani. Hii ni project ambayo kwa imeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya hii ambaye ni Dr. William Samoei Ruto. Wacha tuseme tu kwamba project hii vile ilivyoanzishwa na rais, sisi tuna imani nayo na sisi tunaiaminia nayo, na kumwombea tu kwamba Mungu ampatie nguvu zaidi na Mungu aweze kumhifadhi zaidi. Na insha Allah contractor ametuelezea kwamba insha Allah siku ya Ijumaa angetaka kuonana na Muslim community, angetaka kuongea na Muslim community awaeleze nia na madhumuni na manufaa ambayo kwamba yatakayopatikana ndani ya project kama hii kwa ajili ya community ya kwetu hapa. Na hii mbuzi mbili ambazo kwamba alizozileta ni kwa ajili ya kutengeneza chakula na kukula pamoja na community ambayo itafanyikana siku ya Jumamosi. Kwa hivyo siku ya Jumamosi insha Allah kila mmoja anaambiwa lunch yake iko catered for insha Allah ndani ya community yetu hii.
Okay, I'm from Jinsha Construction Group. I'm the director for Jinsha Construction Group. We are coming and want to really deeply work together with the community, and also we are going to provide a huge job, which is around 2,000 opportunities for the construction work. And also we have some area which is provided for local community, the sisters that can come cook the food, selling fruits, whatever for the laborers. We are going to try and the much and possible to develop the area with community together.
So mavijana mmesikia hapa kuna jobs opportunity. Amesema kuna vijana 2,000 ambao kwamba wataandikwa kazi hapa. Kwa hivyo ukimwona jamaa anakuja kuharibu hii mboka hapa, ukiona jamaa anakuja kuiba vitu hapa hivi, mezee huo jamaa hana nia nzuri na sisi. Kwa hivyo insha Allah hiyo siku ya Ijumaa tukutane sote Mbosso, tusikie vile contractor atakavyotuambia, na insha Allah siku ya Jumamosi pia tuko na lunch, tukutane hapo na Allah ajalie baraka ndani yake. Barakallahu fikum.